Hujambo mtazamaji wa Tumaini Television, karibu katika kipindi cha Vijana Club, na siku hii ya leo katika kipindi cha Vijana Club tunaangazia swala la ubunifu katika soko la ajira kwa vijana, na leo hii tupo na kijana mbunifu, yeye atatuambia ni nani na amebuni kitu gani. Karibu sana mgeni.
Asante sana. Kwa majina naitwa Ruben Nyirenda, mimi ni mbunifu, natengeneza product mbalimbali. Product yangu ya mwisho ni prepaid water meter, yaani unalipa kwanza ndo unapata huduma ya maji. Form 1 mpaka form 4 nilikuwa nasoma shule ya ufundi.
Ehe. Mhm.
Sasa nilikuwa ile shule ya ufundi kulikuwa kuna masomo ya electronics, electrical. Ndio kitu mimi nilikuwa nakipenda hasa.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka mimi nilikuwa niko radhi nisiende darasani lakini niende nikakeshe laboratory.
Mhm.
Ilikuwa changamoto sana hasa kwenye form 1 na form 2 nilikuwa nafaili sana. Kwa sababu nilikuwa concentration, unajua ukiwa unakuwa unakosa concentration. Ukifanya kitu fulani ukikipenda ndio una focus nacho kuliko kitu vingine vyote. Kwa hiyo yeah, nimesoma kwa changamoto sana form 1 na form 2.
Mhm.
Nilipofika form 3 kidogo baada ya kuona mama analalamika sana ndo nikaanza kusoma.
Mhm. Tuanzie hapo hapo, ni kwa nini uliamua kuwa mbunifu na si kitu kingine, ili hali tunaona kwamba vijana wengi wanaenda shule kwa ajili ya kubuni vitu na wengine wanaenda shule kwa ajili ya kuajiriwa? Kwa nini umeamua kufocus kwenye soko la ajira katika ubunifu?
Okay. Labda kwa kuongelea upande wangu ni kwamba ubunifu mimi ni interest zangu mwenyewe. Nimekuwa nikikua nikimwona babangu alikuwa engineer, alikuwa anatengeneza mafriji mafriji. Sasa nilikuwa napenda sana kujua kwa nini kitu hichi kinafanya hivi, yani kutengeneza maswali. Kwa hiyo nikaanza kuchezea vikorokoro vile vya mzee na buni buni baadhi ya vitu, nikakuwa hivyo. Nilivyoenda shule ya ufundi, nikapata sasa nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu umeme, electronics, vitu vinakwendaje. Kwa hiyo interest yangu ikaongezeka na kuanzia hapo nikaona sasa kumbe nina uwezo na mimi wa kutengeneza vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza kuchomelea visakiti visakiti hivi vitoi natengeneza toka nipo form 4. Nimekuwa hivyo na mpaka leo hii sasa nina uwezo wa kubuni vifaa mbalimbali tofauti.
Mara nyingi wanakuwa wanabuni vitu ambavyo unakuta kwamba mtu amesomea kutoka tangia anakuwa ilikuwa ni ndoto yake. Vipi wewe sasa, hii ni ndoto yako unaishi au ni baada ya kuona nafasi za ajira zimekuwa ngumu ukaamua kufocus katika engo hii?
Labda kwenye hii product specifically hii ya maji niliangalia mambo mawili. Kwanza nilikuwa nafanya kitu ambacho nakipenda, nilikuwa na enjoy wakati natengeneza ubunifu. Lakini pili niliangalia kwamba kwa kwenda kutatua hili tatizo, mimi pia nitaweza kupata support na kuwa support vijana wenzangu. Kwa hiyo nilivyoangalia hivi vitu vyote viwili ndio maana nikaja na ubunifu ambao ni tija kwenye taifa. Niliangalia ubiasharishwaji wa hii product yenyewe itaenda kusaidia vipi jamii, lakini niliangalia pia na mimi nafanya kile kitu ambacho nina moyo wa kukiendeleza na kufanya katika the best quality. Yes.
Tukiangalia vijana wengi wapo akina Nyirenda wengi ambao tunawaona wanaibukia, lakini kadri siku zinavyoenda hatuwaoni tena. Hiki kinasababishwa na nini? Ili hali na wewe pia umeamua kupita kule kule ambako wenzako walishapita, mara hatuwaoni tena.
Okay. Labda niseme cha kwanza ni support, kwa sababu mimi nimekuwa nikibuni kama nilivyokuambia toka mdogo nipo nyumbani. Changamoto ambayo tunakutana nao, vitu vile vya kufanyia kazi ni expensive na sio rahisi kwa mzazi kuelewa nini unafanya. Kwa hiyo tunategemea sana sana support itoke nje. Kwa mfano mimi mpaka hapa nilipofikia naweza kusema support kubwa niliyoipata ni shule. Shule ndio iliniona mimi na ikanisupport. Japokuwa wazazi walikuwepo kunipa moyo, kunifariji, lakini support ndio kile kitu ambacho kinafanya sisi tuweze kufikisha ubunifu wetu katika soko. Kwa hiyo naweza nikasema ni kwamba sababu inayowafanya hawa vijana kina Nyirenda wenzangu washinde kufika hii level ya kuuza bunifu zao ni kwamba wanakosa ile support. Kwa hiyo maybe kungekuwa kuna namna ya kuwatafuta hawa vijana na kuwasupport kwa namna moja au nyingine, kuangalia wanahitaji nini. Nadhani kina Nyirenda wangekuwa wengi sana katika level ambayo nimefika. Yes.
Tukiangalia umebuni hiki kifaa ambacho kina control matumizi ya maji kabla ya kuanza kutumika. Ni ulifikiria nini mpaka ukaamua kubuni hiki kifaa, ili hali kabisa tunaona kwamba mamlaka husika wao wana kifaa ambacho tunasema kwamba ni mita, lakini wewe umekuja na kifaa kingine. Ulifikiria nini au ni kitu gani hasa ulilenga katika ubunifu wako?
Nilipitia mlolongo mwingi kidogo. Mara ya kwanza mimi aim yangu ilikuwa ni kuondoa usumbufu wa kulipa maji kwa wale wanaotumia bomba moja. Yaani kwa mfano nyumba ya kupanga, unakuta kuna watu watano, kuna wengine bachelor, kuna wengine wanafamilia, lakini bili inapokuja wote wanagawana nusu kwa nusu.
Sasa kulikuwa kuna malalamiko yameanzia toka kule kwamba mimi natumia kidogo, huyu anatumia kingi, lakini mbona tunalipa sawa? Kwa hiyo nilipoliona hilo nikasema kwa nini nisitengeneze kifaa ambacho kitaweza kujua nani katumia maji kiasi gani. Wakati naendelea kutengeneza na naendelea kufikiria, nikaona kwamba okay, instead ya kuishia kwenye nyumba za kupanga, kuna changamoto huku kwenye society. Watu wanasema wanabambikiziwa bili, umeona? Lakini ukiacha kubambikiziwa bili, serikali wamekuwa wakilalamika wanapoteza mapato mengi kwenye hii sekta ya maji. Maji yanamwagika mitaani, tunaona mabomba yapo mabarabarani yanamwaga maji, tunaona kuna mitaro ambayo inatokana na mabomba haya ya maji. Kwa hiyo nikaona kwamba nisiishie kwenye nyumba za kupanga, ndo nikaanza kuongeza sasa maarifa katika ule ubunifu wangu, na nikatengeneza mita ambayo itaweza kutambua kama kuna leakage za maji, yani kama maji yanamwagika, lakini itampa mteja yule mwananchi kiasi kile kile alicholipia. Kwa mfano, umetumia lita 10, basi mita itakuchaji lita 10, hautobambikiziwa tena bili, na serikali itapata mapato yake instantly, kwa kuwa mteja kabla hajatumia huduma yake serikali atapata mapato yake. Kwa hiyo nikaona hii ni jiwe moja unaua ndege wengi. Yes. Ndio nikatengeneza hichi kifaa ambacho leo hii kinategemea kwenda kutumika.
Kwa muonekano tu nilivyokiona katika maonyesho ya Sabasaba, kinahitaji wasomi. Ni kwa namna gani basi mtu ambaye sio msomi anaweza kutumia hiki kifaa?
Asante sana. Cha kwanza kitu ambacho tulichokiangalia sana wakati tunatengeneza hizi mita ni kwamba mtumiaji awe mpaka yule wa kijijini, kwa sababu malengo yetu hizi mita kwanza ziende kutumika maeneo kama hayo ambayo mabomba ya maji yameshindwa kumfikia mtu mmoja mmoja nyumbani. Watu wanaenda na ndoo kwenye bomba moja. Kwa hiyo tumerahisisha huu mfumo wetu kwamba mtu yoyote aweze kutumia, awe mtoto, awe mtu mzima, awe mtu ambaye kidogo hayuko sawa, anaweza kutumia mita zetu. Kwa hiyo tumerahisisha, instead ya kuwa na process ya mzunguko, yani labda mtu uende cooperate system, tumemtengenezea kadi ambayo ukifika kwenye bomba wewe unasogeza kadi, unaweka ndoo yako, unachota maji, ukitoa kadi bomba litafunga. Kwa hiyo ni system rahisi sana kwa mtu yoyote kutumia, na hilo ni swala ambalo tupo makini nalo sana kuhakikisha kila mtu anapata hii huduma pasipo na changamoto. Yes.
Na hiki kifaa chako tufahamu hasa unakiweka ndani kwenye ndoo ama unakiweka kwenye bomba au unaweka kwa ile mita hasa ambayo ndio pale ambapo tunalipia mapato yetu, watu wa mamlaka husika wanavyokuja wanasoma kuangalia kwamba umetumia maji kiasi gani. Je, hii ya kwako tunaiweka katika eneo gani hasa?
Tunatengeneza mita za aina mbili, yani ya household, wale mtu ambaye anapelekewa maji nyumbani kwake, lakini tunatengeneza mita ya public, yani watu wanaoenda kuchota maji na kwenye ndoo. Sasa katika hii mifumo yote miwili tumejaribu kurahisisha kwamba wale mamlaka ya maji au mmiliki wa maji anaye supply kwa labda kwenye public, kwamba atakuwa na mfumo kule kule alipo, hata kama yeye mfumo upo Dar es Salaam, yeye yupo Mwanza, ataweza kuangalia kupitia kwenye site akiwa Mwanza, akiona mapato, akiona maji yaliyouzwa, akiona pia na performance ya system yake. Lakini kwa hizi za nyumbani, mategemeo yetu ni kuondoa hizi mita za postpaid, yani ambazo unatumia afu unalipa bili, tunaiondoa ile na tunakufungia hii mita ya prepaid, manake ni kama luku ya umeme niseme. Kwa hiyo itakaa pale, ita replace zile mita za postpaid, utalipia kiasi unachotaka, utapata maji yako. Yes. Kwa hiyo hizi mita zote zimeunganishwa na mfumo ambao mmiliki anaweza kuzicontrol akiwa mbali.
Tufahamu sasa hiki kifaa chako hiki ambacho umekibuni hiki hapa, malengo yako ni yapi hasa kwa watu ambao wanatamani kukitumia? Je, kimeshaanza kufanya kazi hivi sasa ili watu waweze kuepukana na ule usumbufu wa maji mengi kupotea, mara wakati mwingine unakuta kwamba bili ya maji inamletea bili kubwa?
Kwanza ni washukuru COSTECH kwa kuniweza kunifikisha hapa, maana waliponifikisha ni mahala pazuri sana. Tumeweza kusaini mkataba na RUWASA mwezi uliopita, ambao kupitia mkataba huu tutaenda kufunga hizi mita maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna expect ndani ya miezi miwili tayari tutakuwa tumeanza kuzunguka ndani ya mikoa tofauti tofauti tukifunga hizi mita kwa ajili ya majaribio. Na tukifanikisha majaribio ambayo yatachukua miezi 6, tutegemee kuziona hizi mita kila sehemu Tanzania.
Kuna vijana wengi wa Kitanzania wanatamani kuwa wabunifu kama wewe na pengine wanataka wawe wabunifu zaidi ya kile ambacho umekibuni. Je, hii ili kuchukua muda gani wewe kubuni hiki kifaa ambacho umekibuni, na pengine kama inahitaji elimu ya kiasi gani ili uweze kuwa mbunifu wa hiki kifaa?
Okay. Labda niseme kwamba kuwa mbunifu hauhitaji uingie darasani. Kuwa mbunifu kunaanza na wewe mwenyewe kujiuliza kwa nini kitu fulani kinafanya hivi na kuona zile changamoto ambazo jamii inapitia. Unaweza kawa kijijini hujasoma chochote, lakini ukaona kwa nini wanalima na mkono, labda mimi Nifunge haya majembe kwenye ng'ombe, ng'ombe apite alime. Huo ndio ubunifu. Kwa hiyo ubunifu unachohitaji ni kwanza ni discipline. Lazima uwe na discipline, lakini lazima uwe mvumilivu kwa sababu ni kitu ambacho hauwezi ukakifanya in a day. Lazima uwe na patience, lazima ufanye majaribio, lazima uinvest muda wako, lazima uinvest nguvu zako. Tukizungumzia swala la muda ni kwamba itategemea na nature ya ubunifu ambao unataka uje nao, kwa sababu ni series ya research. Lazima ujue tatizo ni nini, lazima ujue changamoto ni nini, na lazima ujue utaisolve vipi. Kwa hiyo ni itategemea na nature, lakini kwa upande wangu mimi kidogo ilichukua almost mwaka mzima, kama nilivyokuelezea hapo mwanzo kwamba nilianza kwenye nyumba za kupanga, lakini kadri muda unavyoenda na mimi nilikuwa naboresha ubunifu wangu. Kwa nini usitumike kwenye nyumba ya kupanga? Kwa nini usiende kwenye society? Kwa hiyo labda tu niwasihi vijana wenzangu kwamba kama umeona kuna tatizo katika society au mazingira unayoishi, basi anza kulitafutia matatuzi. Huo ndo ubunifu na hao ndo watu ambao tunawahitaji katika Tanzania hii.
Changamoto ya ajira imekuwa ni kilio kwa vijana wengi, wasomi na ambao hawajasoma. Ipi fursa ya ajira, unaiona wapi fursa ya ajira kupitia vijana wabunifu wa Kitanzania?
Labda niseme tu kwamba ubunifu una tija sana katika taifa. Kwanza utaongeza ajira, kwa sababu kama mimi hapa nilipo tayari kwa hii stage ambayo nilifika nimeajiri vijana watano ambao tunafanya hii kazi, na tunategemea muda unavyozidi kwenda tutaongeza timu ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo vijana wa invest katika kubuni, kwa sababu watawapa vijana wenzao ajira, lakini tutaongeza mapato katika Tanzania. Tutatengeneza vitu ambavyo vinatengenezwa ndani ya nchi na vinaweza vikauzwa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tayari tunaona kabisa tunaongeza mapato katika uchumi wa taifa. Kwa hiyo mimi ningewasihi kwamba instead ya kuwaza ukimaliza shule kuajiriwa, kipindi upo shule unaweza ukawaza ufanye nini ili uweze kuwaajiri na wenzio ambao wanategemea wakimaliza shule waajiriwe.
Awali tulipokuwa tunaanza kipindi chetu, umezungumzia namna ya kupata msaada, kuwezeshwa na watu mbalimbali na jamii inayokuzunguka kwa ujumla, ili mtu aweze kufikia ile ndoto yake anayotaka kuwa. Wewe kama wewe unamsaidiaje kijana wa Kitanzania ambaye leo hii yupo pale kijijini, pengine yupo mtaani tu, anatamani kuwa mbunifu, abuni kitu fulani na hana mtu wa kumshika mkono wa kumsaidia?
Ningempa kijana mwenye ubunifu au anataka kuwa ubunifu, ningemshauri apitie njia nilizopitia mimi. Mimi nilikuwa na wazo na kupitia hilo wazo nilifika COSTECH, nikaeleza wazo langu. COSTECH walivyoona lina tija katika taifa, wakanisaidia kwa kunipa kipato ambacho kimewezesha kusema kumpatia fedha. Mimi kwa sasa hivi bado, lakini ningemshauri afike COSTECH awaeleze wazo lake. COSTECH wana mifuko kwa ajili ya kuwawezesha wabunifu wenye bunifu tija. Kwa hiyo itapendeza sana kama akifika COSTECH akieleza na akifika COSTECH akieleza na wataona jinsi gani ya kuweza kumsaidia.
Ipi nafasi ya vijana wabunifu katika maendeleo ya uchumi wa viwanda kwa Tanzania?
Niseme kwamba ili kuwe kuna viwanda lazima kuwe kuna bidhaa. Kwa hiyo hawa vijana ambao wabunifu wanaobuni bidhaa mbalimbali wataongeza uwepo wa hivi viwanda, lakini pia wataongeza ajira. Na ukiacha ajira ni kwamba hizi bidhaa ambazo zitatengenezwa hapa nchini zitaweza kuuzwa ndani na nje ya Tanzania. Hii itaongeza uchumi, lakini itaongeza ajira kwa vijana ambao wanamaliza shule.
Vijana kwa ujumla, waliosoma na ambao hawajasoma, wana nafasi ipi katika kukuza uchumi wa taifa letu?
Labda tuanze kwa kusema kwamba vijana wa sasa ndo taifa la kesho. Sawa, kwa hiyo tukiinvest nguvu zetu katika vijana wa sasa ni tunaandaa maisha bora ya baadaye. Kuna vijana wengi mtaani wana vipaji, kuna vijana wengi mtaani wana bunifu, kuna vijana wengi mtaani wana akili za kusolve matatizo mbalimbali yanayowakumba wananchi. Kwa hiyo labda tu niseme ni kwamba tuinvest nguvu zetu nyingi katika mashule, katika vijana wa mtaani na katika vijana ambao wamemaliza chuo, ili kuweza kutengeneza ajira za baadaye, kutengeneza viwanda vya baadaye ambavyo vitaenda kuibua na kuongeza uchumi wa taifa.
Vijana wengi sasa hivi hawaishi kile ambacho wamekisoma shule. Wengi wanaishi kitu ambacho hawakufikiria kabisa katika maisha yao kukiishi mara baada ya kuhitimu shule, kuhitimu chuo, na wengine hata wale ambao hawajasoma. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinapelekea watu washindwe kuishi zile ndoto ambazo wamekuwa nazo? Wanafikiria kwamba mimi nikiwa mkubwa natamani kuwa mtangazaji, mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa fundi gari, mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa mtu hivi. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinapelekea na nini kifanyike ili kuondoa changamoto hii?
Labda tu nianze kwa kusema kwamba Kuishi kile kitu ambacho hakikuwa ndoto yako, kwamba inaweza ikawa changamoto na inaweza isiwe changamoto. Inaweza isiwe changamoto kwa sababu gani? Tegemea kwamba umemaliza shule, unasubiri ajira, lakini in the meantime huna kipato. Kwa hiyo ukiona kwamba hii ninahitaji utatuzi, utajikita katika kufanya biashara, utajikita katika kufanya shughuli ambayo itakuingizia wewe pesa. Kwa hiyo hii ni njia bora, kwa sababu kama utaweza kufanya kitu kwa kukipenda na kikakuletea mapato na kikakuletea faida, maanake hakuna haja tena ya wewe kwenda kusubiri ajira, maanake tayari ushapata kitu ambacho kinakuwekea fedha na unaweza ukaajiri watu wengine. Kwa hiyo labda tu niseme kwamba hili linaweza lisiwe changamoto, lakini pia linaweza likawa changamoto kwa namna fulani, kwa sababu sometimes wanaomaliza shule ni wengi, ajira ni chache. Sasa wanakwenda wapi? Na ukiangalia maisha yanavyosonga kila siku, maisha ya jana sio sawa na leo. Unatoka jana ulikuwa mdogo, leo ulikuwa mkubwa. Lazima ujitegemee, lazima usurvive katika maisha haya. Kwa hiyo unakuta kijana anahangaika ni jinsi gani ya kujikwamua. Kwa hiyo labda tu niseme ni kwamba kwa hawa vijana ambao wameshaanza kujikwamua kufanya biashara ndogo ndogo au kufanya ubunifu, waendelee hivyo. Hawa watakuja kuwasaidia hawa vijana ambao hawana ajira. Na hawa vijana ambao hawana ajira, labda niseme tu kwamba wajitahidi kufikiria nje ya box. Wajitahidi kuangalia kitu gani ambacho wanaweza kufanya kwa muda huo kikawakwamua wao katika sehemu hiyo ambao wapo. Kwa hiyo nadhani ni hivyo tu, ni kwamba tuwe na taratibu ya kuweza kuwapa elimu ya vijana jinsi gani ya kujikwamua kwa kuto kukaa kusubiri ajira, kwa sababu opportunities ni nyingi sana tunaziona. Sio kwamba huyu kijana ambaye amemaliza shule ameenda kufanya biashara ni kwamba aliandaliwa mazingira. Wengi wametoka, wameona sehemu fulani inahitaji kufanyiwa, inaweza ikawa ina faida, kwa hiyo wakaamua kujiingiza katika hiyo biashara kwa sababu waliona hiyo faida. Sasa sio kila mtu anaweza kuiona. Kwa hiyo ningependa kuona program kama hizi zikiendelea mitaani, watu wangeelimishwa kwamba sio lazima usubiri ajira, kuna changamoto mbalimbali, unaweza ukaanzisha biashara na ukapata kile kitu sawa na ungeajiliwa. Kwa hiyo nadhani ni elimu tu ya jinsi gani ya kujikwamua katika biashara, katika maisha. Yes.
Unakuta mtoto mwingine anachukua mpira anatengeneza, mwingine anachukua umba anaunganisha unganisha vijiti anatengeneza baiskeli, mwingine anakuambia pikipiki, mwingine anakuambia gari. Lakini mara nyingi tumeona kwamba wazazi wakiwaambia wewe acha hiki kitu, acha hiki kitu, unajichafua, mara sijui utaumia nini na nini, unakuta kwamba wanagombeza. Unafikiri kwamba ni kitu gani ambacho wazazi wakifanye kwa watoto wao ili watoto wao waje kuishi ndoto zao, badala ya kumlazimisha mtoto nenda shuleni kasomee udaktari, nenda shuleni kasomee ualimu, ile hali kabisa tunaona kwamba yule mtoto hana mawazo ya kusoma kile mzazi anachokitaka. Unafikiri nini kifanyike kwa wazazi kwa ujumla ili kuweza kumsaidia kijana aweze kukua katika yale mawazo anayotaka kuja kuishi katika ndoto yake?
Niseme kwamba mzazi ndo mwalimu wa kwanza wa mtoto, kwa sababu muda mwingi mtoto atashinda na wewe mzazi. Sasa unapokuwa unamzuia kufanya jambo fulani, ni kwamba unamzuia kufikiria. Muda mtoto anapokuwa ndo muda ambao mtoto anaweza kujifunza mambo mengi na anaweza kufanya mambo mengi kwa wakati huo. Kama mtoto ana kipaji cha kuwa na kucheza mpira mfano, ukiwa mtoto ukicheza vizuri basi kipaji chako kitakuwa. Lakini ukianza kucheza mpira ukubwani, mafanikio hayatakuwa sawa na yule mtoto. Kwa hiyo nadhani wazazi wanatakiwa wafahamu kwamba wao ndo mwanga wa mtoto, wao ndo chachu ya mafanikio ya mtoto wao. Kwa hiyo wakiona mtoto ana interest sehemu fulani au ana uwezo sehemu fulani, waanze kumsaidia. Tumeona nchi za wenzetu, mfano China, watoto wakienda shule kuna masomo yao ya kutengeneza vitu mbalimbali. Wanatengeneza vikombe, wanatengeneza bidhaa mbalimbali. Bidhaa zile zikitoka pale shule zinaenda kuuzwa. Tunauziwa huko vijiko, tunauziwa vikombe. Ukiangalia hivi vitu vimetengenezwa na watoto wadogo sana. Lakini kwa nchi zetu huku ukimwona mtoto ana invest muda wake kwenye kutengeneza vikorokoro labda vya matope, unaona huyu anapoteza muda. Lakini hapana, ule ndo ubunifu ambao unatengeneza viwanda vya kesho. Kwa hiyo nadhani wazazi wanatakiwa wafikirie mara mbili kabla ya kumlimit mtoto. Waone kwamba hichi kitu ninachomlimit huyu mwanangu anachokifanya ni kina matokeo negative au positive. Kama kina matokeo chanya, basi ainvest na amsaidie mwanae katika hilo. Yes.
Unafikiri ni kitu gani kifanyike ili wa vijana wa Kitanzania wabunifu ambao tunaona wanaibuka mara wanapotea waweze kuwa sehemu ambayo ya kukuza uchumi wa viwanda vyetu kwa hapa Tanzania? Unafikiri nini kifanyike?
Kama nilivyosema hapo awali, support. Hicho ndio kitu muhimu sana katika innovation yoyote au ubunifu wowote ambao unatokea.
Ukimwona kijana amebuni kitu ambacho kinatija, mshike mkono, muangalie anapata changamoto gani, angalia jinsi gani unaweza kumsaidia, mfikishe mahala husika, kwa sababu sisi vijana ambao tunabuni mara nyingi huwa hatulijui soko liko wapi. Tunabuni out of interest, yani kitu fulani tunakipenda, kwa hiyo tunabuni ili kuonyesha passion yetu au kusolve changamoto fulani. Sasa jinsi ya kutoka kwenye ule ubunifu na kufikia sokoni, tunahitaji extra support ya watu ambao wanaelewa soko liko vipi. Kwa hiyo nadhani tuweke nguvu pia katika kuwasupport hawa vijana, kuwashika mkono, yani bega kwa bega, bega kwa bega, kuanzia kwenye ubunifu mpaka kufika sokoni. Tukifanya hivyo, tutaona vijana wengi sana wanafikisha bunifu zao mbali.
Una kipi cha kuambia vijana ambao wapo wanatamani kufikia ndoto uliyoifikia hivi sasa?
Vijana tuchangamke, cha kwanza, lakini vijana pia tuinvest muda wetu katika yale mambo ambayo yana faida ya baadaye. Wengi tumekuwa tukiangalia leo na kesho, labda kesho ya kesho, kwamba leo naishi vipi, kesho naishi vipi, au nafikiria leo niko katika hali nzuri basi inatosha. Lakini hapana, tuwe tuna fikra za miaka miwili, miaka mitatu mbele, kwamba una plan kitu, unaona kama nikikifanya hichi baada ya miaka 5 mimi sitakuwa hapa nilipo. Kwa hiyo nadhani vijana wa invest muda wao katika kuplan maisha yao ya baadaye. Wakifanya hivyo watakuwa na discipline, watakuwa na uwezo. Kwa hiyo watakuwa na discipline na pia watakuwa na uwezo wa kujikwamua kutokana na changamoto hizi mbalimbali za hapa na pale, na kuweza kufika katika stage nzuri ambao wanaweza kuwasaidia hata vijana wenzao. Mimi nilivyokuwa nakuwa nilikuwa nafikiria kwamba siku moja na mimi nitatengeneza kifaa ambacho kitatumika na taifa nzima. Hii nilikuwa nafikiria kipindi mimi niko form 4, lakini leo hii natengeneza mita ambazo zinaenda kuanza kutumika. Kwa hiyo unaona kabisa naishi kwenye ndoto zangu. Kwa hiyo ukiwa na mipango ya kesho na ukaifuatilia na ukaiwekea discipline, basi mafanikio yatakuwa ni makubwa kabisa. Na tunategemea mafanikio yaje kuwasaidia vijana wengi wenzetu na taifa kiujumla. Yes.
Mtazamaji wa Tumaini Television, ndivyo unavyotamatisha kipindi kwa siku hii ya leo. Na siku hii ya leo nilikuwa na kijana mbunifu wa Kitanzania ambaye yeye amebuni mita ya kudhibiti matumizi ya maji. Nyuma ya kamera alikuwa Sylvester Ndomba, la kwangu jina ni Edvis Tarimo. Kwa mara nyingine na kwa wakati mwingine nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television.